Asalamu alaikum, habari za asubuhi kwa wote kwa ujumla. Jamani, kuna tatizo tumepata sisi hapa kwenye foleni. Kuna mwenzetu amefariki ghafla asubuhi hii baada ya foleni kuanza kutembea, mwisho wenzake hajaamka asubuhi hii, na walikuwa wanaongea naye. Sasa sisi tumekwama hapa kwenye foleni kwa sababu hiyo. Foleni zimeshatembea, ziko mbali na sisi hatuwezi kutembea hapa. Kwa hiyo watu wamezuia magari tusije tukatembea kwa sababu ya huyu mwenzetu amefariki ghafla asubuhi hii. Mwenye gari hii anajiita nani? Baharia. Ona gari hii hapa ni ya Golden Coach eh? Golden Coach? Sio Golden Coach. Hii ni kampuni gani? Unaona jamani? Hii ni kampuni ya Inara hii. Na kampuni ya Inara. Kwa hiyo tupo hapa kwenye foleni. Namba yenyewe ndio hii, maiti yenyewe ndio hii hapo. Asubuhi hii sisi tuko maeneo haya, kwa tumekwama hapa viongozi. Unaona, foleni ishatembea, maiti ndio hii. Unaona? Magari ndo haya hapa, foleni ndio hii yenyewe mnavyoiona hapa kwenye picha. Kwa hiyo sisi tuko hapa, hatujajua mpaka mwafaka utakapofikia ndio tuanze safari. Kwa hiyo hapa tumestiki. Unaona, tuko maeneo haya. Kwa hiyo hatuna tena safari hapa, inabidi tusubiri mpaka itakapofikia mwafaka ndio tunaondoka. Ndio hivyo jamani. Asalamu alaykum.
Wamechoka hivi, wanapambana ili mwili wa mwenzetu utoke hapa ulipo. Kwa hiyo saizi askari wamekuja ona mwili upo chini hapa. Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kufanya mtu gari mwili wetu wa dereva mwenzetu uende mochwari. Basi baada ya hapo tunawaachia na njia yao. Tumefunga njia, hamna kupita. Sababu tunakaa foleni karibia wiki nzima. Tunakaa hamna vyoo humu, hamna nini. Magari mengine yanatanua huko, yanatoa hela. Toa kwa cha 1000 yanapita kwa ajili ya wenyewe waende kwenye. Kwa hiyo foleni inazidi kuwa ndefu. Tumegoma hapa kidogo, ndo mwenzetu anachukuliwa apelekwe mochwari. Maana bila umoja wetu huyu mtu angeendelea kwa bado kuwepo hapa. Kwa hapa tunapambana ili ambulance imefika inamchukua ndugu yetu kwenda kumstiri ili vitu vingine vifate. Utaratibu mwingine ufuate kama watajisa kumsafirisha kwenda Tanzania. Unaona? Huyo ndio dereva mwenzetu, mpambanaji mwenzetu. Mwendo kaumaliza. Mbele yake, nyuma yetu. Hakika dereva mwenzetu mwendo kaumaliza. Mpambanaji mwenzetu. Mpambanaji mwenzetu. Roho inauma sana. Roho inauma sana haya masumu haya tunayobeba haya masalfa haya. Foleni yote hii inahusiana na haya mambo haya ambayo yanaendelea hapa katikati. Hii ndio swala linaloendelea hapa katikati hapa. Ndio anampeleka ndugu yetu huyo ili aweze kumfikisha mochwari. Kama mnavyoona ndugu zangu. Hicho ndio chiko tunaweka mgomo hapa kwa ajili ya kutaka ndugu yetu aende kustiriwa mochwari. Ndio kisa cha kuziba njia na kuandamana. Wote hao mnaoona ni madereva wa Kizambia, wa Kitanzania, wa Kisauzi, mix, ni madereva wote wa Afrika tupo hapa kwa ajili ya kupambania vitu ambavyo vinakuwa kama namna hii. Sio kaendesha gari huko.